KASACO TV, we make it happen.
Okay, huhali gani ndugu mtazamaji? Mbele yako hapa ni Ishara Update, nyuma ya kamera amekaa Zedon. Na location yetu leo inatuambia kwamba hapa ni Migunga, na kweli hapa ni Migunga ambapo Nyagoman Beberu alikuwa na tukio lake la kushoot. Tumeamua kumfuata huku huku tuweze kujua nini ni nini, kipi ni kipi. Cameraman naomba nifuate mpaka kwa Nyagoman Beberu tuweze kumuuliza mawili matatu. Bado ana pumzi. Bado ana pumzi sana naopelekewa. Blaza, nini kinaendelea hapa blaza? Mbona tuelewi?
Fresh.
Nini kinaendelea?
Kuna kitu.
Mbona unatoa pumzi ya moto?
Ah, ni mabodaboda tu ananivuruga tu.
Imekuwaje, hela imebana nini?
Sio ile imebana, wao wanataka hela kubwa wakati hela sio hiyo ambayo tulikuwa tumeelewana.
Hapa kuzoea hivi mwanetu.
Ah, mimi nataka mtu ale kwenye haki yake mzee wangu.
Unajua umegharamia milioni 3 afu unashindwa kulipa bodaboda.
Ukiwa na yaani mimi nikiaidiana na wewe nitakupa 10,000, 10,000 haiongezeki haipungui. Nikisema nitakupatia 15,000 nitakupa 15,000. Ukitaka kuongeza hapo, yani hapo ndo unatafuta ugomvi na mimi.
Na ukitaka kuzingua mnazinguana.
Ndio nilivyo yani mimi.
Sasa wewe unazinguanaje na mabodaboda wakati tuko mbali na home? Inakuwaje hiyo?
Mimi sizungwani wao, mimi naelekeza tu kwa sababu wanataka niongeze idadi ya hela wakati hakuna chochote ambacho nataka niongeze idadi ya hela.
Umeona?
Can you imagine wewe mtu nimwambia wewe hapa ni 10,000, sasa hivi unakuja kunipandishia 15,000 ya nini?
Kwa maana hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo umekutana nazo huko.
Sio hata changamoto, changamoto. Wao watu wanataka kujivuruga tu. Na niwezi kwa sababu mwenyewe kichwa kimevuruga, nimevuruga kichwa sana. Kichwa iko vibaya kweli.
Sio poa. Na vipi safari yako imekuwaje kutoka home mpaka kufika hapa zaidi ya kilomita 4 kufika hapa Migunga ni mbali kweli. Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo barabarani, lakini pia ukizingatia ulikuwa na mnyama Sanya, vipi hajakuzingua barabarani, vitu kama hizo?
Hamna, ile ni boda ambayo iko vizuri. Kila kitu kilikuwa fresh, yani tumepambana tumefika hapa.
Okay.
Hakuna chochote ambacho kimeharibika.
Asante. Na tumefika hapa tumekuta ni village kabisa ya kujitosheleza, hapa ni kijiji kabisa. Imekuwaje na umefanya shughuli kwenye kijiji chote hichi na hivi kila nyumba umepita? Imekuwaje na walikubalije wewe uweze kufanya kwenye kijiji chao?
Kwanza hapo waliwaomba, maana wake director waliwaomba, wakawaomba na wamefanya. Kwa hiyo kikubwa mimi sidhani kama mimi ninaweza kaeleza kwenye kuomba. Mimi mwenyewe nilikuwa sipajui hapa.
Okay.
Kwa hiyo nimeletwa tu kuja kufanya kazi.
Hawajatoa chochote kitu kutoa kwa ajili ya watu wa hapa kijijini.
Anadhani waliwapa, anadhani wamewapa hela.
Hiyo imetoka nje ya gharama yako.
Ni gharama yangu, wewe kuna kitu unafanya huku bila gharama yangu.
Sasa hujajua kama ni bei gani walitoa.
Ah, sijajua. Kwa sababu unaweza ukawapa budget wakajua wenyewe budget tunafanya hichi hapa.
Na kwa haraka haraka umeingia kwenye bei gani kushoot ngoma yako hapo?
Ah, kubwa sitaki kuongea bei za kazi ambayo nimefanya.
Lakini pikipiki unaongea bei.
Pikipiki ni chombo cha usafiri kwa sababu naamini kwamba hata nikikwambia ukibisha tena kuuliza. Lakini hapa kwenye mazingira ya location utakuja kumuelekeza mtu anakuletea ubishi wa bure. Yuko wapi sasa? Mwambie lete 10,000 sasa. Mwambie lete hiyo hela huko.
Yes, ngoma yako hii usiongee bei lakini si chini ya bei gani?
Bope.
Hii ngoma yako si chini ya bei gani kuishoot? Usiongee bei official lakini si chini ya bei gani kushoot ngoma?
Ah, mimi siwezi, unajua siwezi kukwambia chini ya bei gani. Nikwambia chini ya bei gani nitakuwa nakudanganya. Wewe mwanji zinguo. Mwanji zinguo na muko wambacha Mungu.
Ikae kidogo.
Na
Kwamba huwezi kuongea bei.
siwezi kaongea bei.
Naam.
Mimi sishaelekeza kama bei siwezi kaiongea.
Yes, na baada ya kufika huko nimekutana na crew ya watu wengi sana, zaidi ya watu 50. Wote wamelipwa
Watu ambao walikuwa kweli watu tumewalipa wale.
kuwalisha.
Kila mtu ameenda na hela yake ya kula, kila kitu amepewa ya.
Okay. Na unatarajia kwa ulivyo perform kwenye hii shooting ya ngoma yako, unahisi itapokelewa vipi na jamii?
Mimi naamini tu watu hawataniangusha, ngoma ni kubwa kwa sababu inaongea katika mazingira yetu na inatuelekeza.
Ndio.
Naamini watu watapenda kwa sababu washaipenda audio, naamini hata video watapenda, watakubali.
Yes, idea ilitoka wapi ya hii ngoma?
Idea tu ni mimi kwa sababu unajua kwenye maisha yetu sisi tuko kwenye mazingira yetu kule kati. Tunaishi kwa sababu tunaamini siku moja tutaenda nchi ya tatu. Kwa hiyo sasa kwenye ile kuishiishi na wake na nani na nini, kwenye mazingira kuwatengenezea lazima niwatengenezee kwenye njia ile.
Ndio.
Ya, na ndio maana nikaandika kwa sababu na watu wengi nitawaacha huko mimi. Kwa hiyo ile ni kama inawafariji, ukiwa unasikiliza ile pale inakuwa inawafariji.
Yes. Kwa maana hiyo ngoma ni kama kujitungia tena wewe peke yako.
Yeah, yani ni historia tu ya maisha yangu.
Ni historia yako lakini lazima isaidie watu wengine.
Wengine kwa sababu na mimi wengine wengi sana wameacha wake zao, wengine wamefanya hivi vitu ni vingi ambavyo wamefanya.
Ndio.
Yeah.
Tusipoteze muda, kuna msanii ambaye kuna interview ambaye alifanya na Sadi TV alizungumza kwamba pikipiki yako imekaa kama ile sijui ya presenter Mwagasombe, ni game, ni pikipiki ya game, haina gharama kama ile uliyoitaja. Kabla ya kuja kushuti ngoma yako ulikuja unasikiliza hayo maneno yake?
Kwa msanii gani?
Ni Follow Bugatti.
Akaulizie bei. Unajua Mimi kwa wajibu jibu hao, mimi sio tena kuwajibu.
Ndio.
Kwenye hizi engo ambazo mimi nishafikia, mimi sio tena kuwajibu wajibu watu.
Ndio.
Ndio maana natakiwa tu wawe naongea anajijibu wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa nikisema niongelee bei ya pikipiki yangu hii na ya Mwaga Sombe ni vitu vile tofauti. Alafu Mwaga Sombe awe na heshima, asilinganishe mnyama Sanya na viboda boda. Viboda boda vya kina Jeta vya kina nani asije akavilinganisha.
Okay.
Huu ni mnyama Sanya mzee wangu.
Okay.
Ile ni boda boda. Kwa bei ya ile pikipiki yangu. Kwa hizi boda zote unazoziona hapa hakuna ambaye imefikia. Ile mpaka kufika hapa ni milioni 3.
Sio poa.
Mpaka kufika hapa. Yenyewe imechukua kwenye milioni 2,800,000. Hakuna bodaboda ambaye anachukua kwa hicho kiwango hapa kambini Nyarugusu. Bodaboda ya mwisho kabisa anachukua kwenye milioni 2,700,000. Sasa yeye ambaye anasema eti kwamba amesema eti kwamba ni michezo ya game, akaendelee kucheza game kwenye pikipiki ya Mwaga Sombe. Mimi nimesikia hata Mwaga Sombe na ameji, na sisi tumekutana nayo unayo isho yenyewe, huu ni mnyama Sanya.
Mnyama Sanya.
Kwa kikubwa wewe na heshima.
Ndio.
Je, hiyo pikipiki yao ina jina?
Haina.
Sasa kama haina jina unakuja kulinganisha na pikipiki ambayo imepewa kabisa jina.
Jina bro. Sanya.
Pikipiki ambayo imetrend.
Imetrend
Kwa hiyo asilete vitu kuja kulinganisha vitu ambacho kitu ambacho kishakuwa na jina.
Yes.
Umeona zile taa zake? Ina mziki pale.
Sio poa.
Niambie sasa hiyo Mwaga Sombe imefungwa mpaka vitaili vimewekwa mpaka mziki wa kujiongezea. Yaani unaongeza mziki, la sasa ile imekuja na mziki wake.
Official bro.
Kabisa na utauona. Utasikia tu mziki unapiga. Kwa hiyo kama ni game aendelee kucheza game kwa Mwaga Sombe.
Yes, kwa kumaliza kabisa, una kitu gani cha kuambia mashabiki wako, kwa sababu leo kuna eneo la shooting kupitia Kasaco TV waweze kupata sauti yako kulingana na ngoma ambayo unaishoot leo?
Mimi ningewaambia tu wawe tayari tarehe 14 tuna tukio letu, kama wana bebe zao au kama ni masingo wajiandae, maana kuna msanii nitamtambulisha suni ambaye atakuja kuwaburudisha siku hiyo. Kwa hiyo kuna msanii ambaye anamwandaa na sasa hivi anaelekea kwenye kuiva. Kwa hiyo tarehe 14 na mimi nitawaletea chombo kabisa ambacho kitakuwa kinahimba mpaka watu watashangaa. Kwa hiyo kikubwa wajiandae, na kingine kikubwa wamwache mnyama Sanya apumue, maana wakiwa wanamuongelea ongelea sana mnyama Sanya atakasirika.
Atakasirika.
Kwa hiyo kikubwa wamwache na wawe na heshima naye, wasije wakamlinganisha vipikipiki vingine.
Yeah. Yes.
Yule pale hapa mbele kuna inakuonyesha hapa umefinya brake, hapo umefanya hichi, umefanya hichi.
Pikipiki na kuelekeza.
Nakuelekeza yenyewe. Sasa kuna
Sio poa.
mimi ningeomba tu waheshimu mnyama Sanya.
Okay.
Na kingine siku nyingine nisingewaomba wawe nazungumzia pikipiki yangu. Kwa sababu yenyewe iwazungumzie.
Okay. Hawazungumzie bro.
Yenyewe imetulia tu pale, inampeleka tu bosi wake maeneo. Kuna mwingine nimesikia eti kwamba nilitoa makere.
I don't know.
Kuna
Yes, kwa kuwasaidia tu, kwa kuwasaidia ni kwamba chukua pikipiki nyingine ya kubato na zile pikipiki zao. Mnyama Sanya habaki kama mnyama Sanya.
cha kuwasaidia mimi siwezi nikachukua pikipiki nyingine kwa sababu kushindana na watu wengine.
Okay.
Sababu mimi nafanyaga vitu vyangu tofauti. Yeah.
I don't know basi.
Walinunua hivyo boda boda, walikuwa hawajulikani kama wanavyo. Unaweza kununua kitu chako ukaonekana hauna hicho kitu. Kuna watu walikuwa na macho matatu, lakini mimi nilivyochukua macho matatu kijiji kizima kilijua kama na macho. Kwa hiyo kikubwa kama hujui kubrand kitu chako kaa kimya. Usije ukatafuta kubrand kitu chako kwa mtu mwingine. Kuna watu walioa kwa sababu wanaona wake zangu ni mabrandi na wenyewe wanaoa kwa sababu wake zao wapate brand. Kwa hiyo kikubwa naheshimu. Mimi ni mbuzi mzee wangu, watoto wangu ni maarufu, mamangu ni maarufu, mimi maisha yangu yote maarufu.
Yes. Mbuzi la mambuzi.
Kwa hiyo kwenye kile kijiji, kile kijiji changu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu naheshima, na kikubwa kingine mnyama Sanya muache.
Umwache.
Kwa sababu tarehe 14 na tukio mnyama Sanya atavalishwa nguo mpya.
Atakuwepo.
Atakuwa na nguo mpya, atakuwa na vitu vingi sana ambavyo atafanya pale. Kwa hiyo kikubwa mheshimu. Na kingine mtakachowaomba, nimesikia kuna msanii wenu ana pikipiki mbili.
Yes.
Pikipiki haziongee kwa mdomo, zinaoneshwa.
Tuone bro.
Tuzione. Atuoneshe kadi, atuoneshe amezinunua wapi na lini ameenda kuzichukua hizo boda boda na hizo hela azikusanya wapi?
Receipt iko wapi?
Kwa sababu katika wasanii wenu hakuna msanii ambaye anaweza kukusanya 500,000. Akikusanya wewe msanii aje hapa. Mimi hiyo pikipiki nimenunua kwenye gari, yani kwenye vitu vya muziki wangu. Muziki wangu ndio umenunulia hiyo pikipiki. Na wao kama wanafanya kwa sababu ya muziki, walete hizo hela za muziki ziko wapi?
Tuzione.
Tuzione. Wengine wananunulia tu mashabiki zao wamejisikia, wewe fanya hivi, familia ikakurithisha kitu na unakuja kunivimbia nacho hapa mzee wangu. Mimi nanunua vitu.
Sio poa.
Kuna mwingine alipigaga kelele kipindi nanunua vitanda vile. Pikipiki na nini? Kacheka. Leo hana hata baiskeli ya kutembelea.
Hana.
Kwa hiyo kikubwa tu tunaheshimu vitu. Najua mimi naonesha njia, na kama naonesha njia sitaki tena kuwa nazungumza zungumza sana. Kikubwa sasa hivi nataka wao wanazungumza kina Bobu, akina nani, ndio level zao. Na kama sio level zao, ile kuzungumza na mimi inakuwa ananishushia heshima kwa sababu vingi navifanya hapa vya tofauti na wao ambavyo wao hawawezi, yani hawawezi hata kuvifanya. Unaona? Ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi nikikaa naanza kuzungumzia watu da. Mwe mnaniuliza tu tarehe 14, niongelee tu tarehe 14 kwa sababu nawaletea chombo kipya, msanii mpya anakuja kuja kufanya maajabu.
Inakuwa ndio.
Na hao sasa ndio wasanii wa kuja kushindana nao. Sababu kuna wasanii wengine hapa Wanaweza kaanza na msanii kumfikisha ni vigumu. Kwa hiyo watupe heshima sisi ambao, na ndio maana Kasako ilinipa tuzo heshima sababu wanajua ninachokifanya.
Unachokifanya, yes.
Naheshimisha sana ule mji. Kwa hiyo kikubwa wanipe heshima zangu.
Kwa heshima.
Basi. Na hata siponipo watajijua wenyewe.
Watajua wenyewe. Bana, mbele yako hapa ni Nyagoman Beberu, alikuwa na Ishara Update na Kasaco TV, lakini nakukumbusha amesema kwamba tarehe 14 ana tukio kubwa sana, lakini pia hiyo siku kuna msanii wake ambaye anatambulishwa. Nimeona nisimchoshe sana, bado yuko kwenye tukio yake ya kushoot ngoma yake ambayo ameiita Bulaya, ili tunaachana kama unavyoelewa, unaacha mke wako au mke anamwacha mume wake. Kwenye hali mazingira ndo alichofanya kitu kama hicho cha kupendeza. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Ishara Update, nyuma ya kamera The Don. Boomba.
Kasaco TV, we make it happen.